Dimbani.
Alex pamoja na Ngoso Msigwa, kitu ambacho natamani muanze kwa kuniambia hapa. Mechi mbili Suleiman Matola akikaa kwenye benchi baada ya Fadlu Davids kuondoka, kuna statement yoyote ambayo umeiona naituma kwenda pengine kwa uongozi wa klabu ya soka ya Simba pamoja na mashabiki wake na wanachama kwa ujumla, kwa namna ambavyo ameiongoza Simba, namna ambavyo amepanga kikosi chake, kuna statement yoyote ambayo unaiona kama ameiweka kwa kile ambacho amekifanya, aidha kwenda kwa walimu, kwa wachezaji, viongozi, pengine mashabiki na vitu vingine kama hivyo, ama kwa familia ya wanamichezo kwa ujumla? Kuna chochote ambacho Matola amekifanya na kimetuachia na alama ambayo kidogo inatupa picha ya tofauti?
Binafsi Matola ameweka statement kwamba kwanza anatosha ndani ya klabu ya Simba. Kwa anaambia viongozi kwamba wakati mnatafuta kocha mwingine, mimi natosha kwenye hii kazi, nipo na kazi yangu inaonekana.
Au nipo okay.
Lakini pia kwa mashabiki pia wao wenyewe wanatoka uwanjani wanafurahia. Pia anawatumia ujumbe kwamba hiyo furaha mnayoitaka mimi naweza kuwapa.
Kuwapatia
Lakini kilichonifurahisha zaidi ni kwamba anatuma ujumbe pia hata kwa wachezaji wake kwamba usipocheza ninavyotaka mimi utakalia mbao ndefu, maana yake utakaa benchi.
Kwa maana okay.
Lakini pia ukicheza tofauti na maelekezo yangu, hata kama umeanza nitakutoa. Lakini pia hakuna mchezaji muhimu kuliko timu, au hakuna mchezaji ambaye bila yeye timu haiwezi kwenda. Na hiyo utaiona kwenye lineup yake.
Twende Okay. Kikosi kwa maana orodha ya kikosi cha kwanza kilichoanza kwa siku ya jana.
Yes.
Okay.
Yani mchezaji ambaye alikuwa na goal contribution kubwa zaidi msimu uliopita na ambaye anatajwa kama ni MVP hayupo kwenye kikosi cha kwanza.
Jean Charles Ahoua kwa siku ya jana.
Yes. Halafu timu ina flow na inakuonyesha kabisa kwamba ina flow, inashinda kama ambavyo, yani kwamba kutokuwepo kwake kwa sio issue ya Simba.
Okay.
Lakini anatuma message nyingine kwamba Mpanzu ndiyo mchezaji pekee ambaye alikuwa na delay mashambulizi. Yaani unaona timu nzima ipo kwenye mode ya kushambulia. Yeye akipokea mpira lazima delay yale mashambulizi, then na Mungu anarudi kwenye defensive shape haraka. Na
Kwa maana kama nakuelewa vizuri Ngoso Msigwa, unachoniambia ni kwamba kwa mechi ya jana lakini Elie Mpanzu ni kama alikuwa kikwazo kidogo kwa kuwapeleka Simba kwenye njia ya ushindi.
exactly, kwa sababu popote muda wote ambao Simba walikuwa wapo kwenye attacking mode. Unajua kuna zile movements ambazo wachezaji wanakuwa wanafanya, lakini zinakuwa zimebeba ule mfumo mzima wa kushambulia. Kuna ile miondoko ya wachezaji kushambulia kwamba sasa hivi mimi nitoe pasi nitafute chumba niende sehemu fulani. Maana yake kama nimekupa pasi ya kunirudishia alafu wewe ukabaki nayo, maana yake umeharibu ile move yangu yote.